Na moja kwa moja tuungane sasa na hawa wadau wetu ambao tumeungana nao kwenye 93.0 Jogoo FM katika taarifa mbalimbali za michezo katika viwanja vya nyumbani. Bwana, karibuni sana.
Basi tunashukuru.
Asante sana.
Karibuni sana, na moja kwa moja mimi nianze kuzungumza na msemaji ambaye ni Omar Msafa. Kubwa tuhabarishe kuhusiana na hayo mashindano ambayo tayari mmeshaweza kuyaandaa kama CRDB na nini pengine mlifikiria mpaka kuandaa mashindano hayo.
Ya, kwanza nishukuru uongozi wa 93.0 kuweza kutupatia nafasi ya kuja kuzungumza. Na of course pongezi na salamu zifike kwa mkurugenzi. Niko kwenye moja kati ya studio bora kabisa na nafikiri watu wanafahamu, na studio nzuri inatoa kile ambacho ni bora. Najua ukizungumzia mashindano ambayo tumeandaa sisi CRDB yanafahamika kwa jina la CRDB Super Cup. Uongozi wa benki ya CRDB chini ya ndugu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi wa benki ya CRDB, aliona kuna haja ya kuwa na michezo kwa wachezaji ambao wako ndani ya benki, kwa sababu tunatambua michezo ilivyokuwa na nafasi kwenye afya za wafanyakazi, lakini pia michezo imekuwa inaongeza efficiency wafanyakazi wanapokuwa wanafanya kazi. Na unavyofahamu CRDB ni benki kubwa na ndio benki pekee ambayo imeenda mpaka Burundi.
Ndio.
Hasa unakuta mtu yuko tawi la Mbeya amfahamu mtu ambaye yuko tawi la Mtwara. Kwa kupitia mashindano haya tunategemea watu waweze kufahamiana na kujuana zaidi, yaani sio yale masuala ya kuwasiliana kwenye simu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea uongozi wetu ambao ni makini kuanzisha haya mashindano. Na haya mashindano yanafanyika katika makundi, yamegawanyika katika zone. Kwa mfano mechi yetu ya kesho ni timu ya Hodari FC ambayo yenyewe inatoka ukanda wa kusini ambao ni mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Tunacheza dhidi ya timu ambayo inatoka nyanda za juu kusini, tunaita Highland Zone. Wao ni kuanzia Njombe, Makambako, unaenda Mbeya mpaka kule Katavi. Kwa hiyo tuna michezo yote miwili, mpira wa miguu kwa wanaume, lakini pia netball kwa wanawake. Kwa hiyo ni mashindano ambayo lengo kubwa ni hilo, kuimarisha afya za wachezaji, lakini pia kufahamiana wachezaji, kwa sababu tunatambua umuhimu wa michezo kwenye kujenga afya hizo za wachezaji.
Na michezo hiyo inashirikisha washirika wenyewe au hawa wafanyakazi wa benki ya CRDB peke yao.
Yes, washiriki ni wafanyakazi tu wa CRDB, hatutumii wale huwa tunaita mamluki. Kwa mfanyakazi ambaye ameajiriwa na benki ya CRDB ndiye ambaye anapata nafasi ya kuonyesha kipawa ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu muda mwingine watu wanakaa tu ofisini, lakini ni talented players either kwenye netball au kwenye football. Kwa hiyo pia kupitia mashindano haya kuna vipawa vingi ambavyo vimeonekana.
Na tayari imeshaanza au ndio inaanza rasmi kesho?
Yalianza wiki mbili zilizopita na sisi kama Hodari FC kesho ni mchezo wetu wa pili.
Mwitikio wa wadau uko vipi sasa?
Tunashukuru kwa sababu CRDB pia imekuwa inafanya kazi kwa ukaribu na taasisi. Mwitikio umekuwa ni positive na nafikiri mpaka tunafika hapa, ndio maana nikasema pongezi kwa mkurugenzi. Yaani mkurugenzi baada ya kuongea naye hili swala alikuwa very positive kwa sababu ya namna ambavyo tunaishi na CRDB. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa kwenye jamii inayotuzunguka, lakini pia kwa baadhi ya taasisi ambazo tunakutana nazo kwenye namna moja ama nyingine.
Na mechi zinachezwa wapi hizi?
Mechi sasa kuna ambazo zinachezwa kwenye kanda. Yaani kwa mfano sisi mechi yetu home ni Mtwara, wenzetu home kwao ni Mbeya. Lakini tukaona sehemu ambayo tunaweza tukakutana na sisi ndio tulikuwa wenyeji wa mchezo, tukasema tusogee Songea kwa sababu ukanda wa kusini unabeba mpaka Songea. Kwa hiyo tukasogea Songea. Kwa hiyo kila timu inacheza mechi moja wa nyumbani, alafu mbili zinaweza zikawa away au mbili nyumbani, moja away. Kwenye kundi kuna timu nne. Walau kila mmoja lazima akutane na mmoja, ila hakuna rematch.
Kwa hiyo kesho mshabiki ambaye anatamani kuja kuona hiyo mechi anakuja kwenye uwanja gani sasa?
Mechi ambayo itachezwa kesho ni mechi ambayo inakutanisha Hodari FC ambao ndio wenyeji dhidi ya Niamoja FC, na mchezo utafanyika majira ya saa 10 kamili kwa upande wa wanaume, lakini wanawake wao wataanza saa 8:30, na hizi mechi zote zinafanyika katika viwanja vya Dipo Msamala.
Nije kwako Captain Banda nahodha.
Pengine mmejipangaje sasa kuweza kuhakikisha mnapata ushindi katika mchezo wenu wa hapo kesho na kuzingatia ni mchezo wa nyumbani?
Kama alivyosema Bwana Omari hapa, maandalizi kwa upande wetu kama wachezaji yako sawa kabisa. Leo jioni tumefanya mazoezi ya mwisho katika viwanja vya Dipo pale. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, sisi tuko nyumbani na tumechagua Songea. Kwa hiyo ushindi kwetu sisi ni kitu cha lazima. Tunasemaga kusini hakuna kufeli. Kwa hiyo sisi kesho ushindi 100% tunaamini tutashinda.
Mchezo wenu wa kwanza mlicheza vipi? Matokeo yalikuwaje?
Mchezo wa kwanza tulichezea na watu wa makao makuu Dar es Salaam, tulifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Kwa hiyo sisi ule moto tulioanza ushindi hauwezi kuzimwa na mtu yoyote, ni ushindi ushindi.
Na hizo goli 4 ni kwamba baada ya kuamua kupunguza idadi. Unajua tuliamua kuwaheshimu kwa sababu tulikuwa tunaweza tukawafunga zaidi ya goli 4.
Mm.
Tukaamua kuwafunga goli 4 alafu tukaamua kurelax. Head coach Bwana Mbwana akaamua vijana wacheze zile kampa kampa tena, shikamoo marahaba, visambusa na vichori ili kuwapa radha wale ambao wanatutizama.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kufunga hata zaidi ya goli 4.
Okay, watu tushuhudia burudani za kandanda.
Yaani nasema wale ambao wanasikiliza 93.0 kwa sasa, kesho sehemu pekee ya kwenda kuburudisha moyo wako au kuupa furaha mwili wako na sehemu pekee ya kwenda kutoa stress ni katika viwanja vya Dipo.
Mm.
Sehemu ambayo unaenda kushuhudia mchezo mzuri kuanzia netball kwa upande wa kina dada. Sisi tuna kina dada wazuri kwa muonekano, lakini pia wazuri mpaka kwenye kucheza. Yaani kwa bahati mbaya tu wameshindwa kuja, lakini wanaanza kwa muonekano, kwa namna ambavyo wamekuwa wazuri, lakini pia mpaka kwenye kucheza wako vizuri.
Mm.
Kwa wale wapenzi wa netball wanaweza wakaja kuona namna gani Hodari Queens wanaonyesha ubora wao. Nikija nikigusa kwa vijana hawa wa kiume, nashindwa kuangalia namna gani ya kuweza kuwaranki.
Mm.
Ni kwa sababu tu majukumu yamekuwa mengi. Lakini Hodari FC kuna wachezaji kadhaa ambao mmoja anaitwa Frank Lipambila, ilitakiwa aende achezee timu ya ligi daraja la kwanza. Lakini mlezi wetu ambaye ndo meneja pia Bwana Dennis akamwita kijana akamwambia, huko unakoenda nakulipa shilingi ngapi?
Ndio.
Mimi nakulipa shilingi ngapi? Kwa hiyo dau likapanda. Na hii ni kwa sababu ya uwezo ambao amebarikiwa kuwa nao. Unaweza ukafikiria namna ambavyo anacheza Frank Lampard wa Chelsea kwa wale ambao walikuwa wanaangalia mpira zamani kama Lisungumwela, au ukamtafuta Kratos Chota Chama Mwamba Rusaka ukamkosa, lakini ukimwangalia Bwana Frank Lipambila unaweza ukaamini kabisa kwamba kuna watu ambao wamejaliwa vipaji. Lakini tuna watu ambao swala la kufunga kwao ni swala la kwenda kuchukua maji na kuweka katika kinywa. Yaani kama wewe ambavyo umekaa hapo na unaongea kwenye mic. Tuna watu kama akina Said Chikota, mtaani wanamuita Mayele, sio sisi. Mtaani wanamuita Mayele kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao.
Mtaa unakubali.
Wakina Francis Chitanda mtaani wanajaribu kumlinganisha na Chris Mushimba Mugalu, uwezo ambao amejaliwa kuwa nao.
Mm.
Tuna mastopa ambao enzi zile za zamani ni enzi za kina Rio Ferdinand, enzi za kina John Terry, ndo anacheza wakina Oliver Mpandula. Tuna mafurubeki ambao unaweza ukamkumbuka Paul Maldini. Ina furubeki anaitwa Noeli, sijaona. Sio kwamba aoni. Ile sijaona ilikuja kwa sababu mastreka walikuwa wakifika ngoma zote anazishika. Striker anasema sijaona mpira. Kwa hiyo tukaamua tumbatize jina la sijaona. Kwa hiyo huyo ni zaidi ya Paul Maldini, bwana Noeli. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika na watu wanaweza kaja kuona kushuhudia mechi nzuri. Nilizokuambia tulifunga goli 4, tukaanza kucheza zile shikamoo maraba, kachori na visambusa, kampa kampa tena, zile zitaendelea kesho kwa sababu ndugu zetu wa Highland wanafahamu.
Mm.
Kwa kesho tutawapiga goli 3. Mwalimu Bwana atawaambia vijana wacheze, tutawapiga tena 2 tukamilishe idadi ya goli 5 kwa sababu sisi hatutaki kuwafunga goli nyingi, kuwavunjia heshima.
Mm.
Kwa hiyo tutawapiga 3, tutapumzika, tutacheza, tutawapiga 2 5, tunakuwa tumemaliza.
Bwana, muda wetu pia nao umetaranadi kwelikweli hii leo na umeweza kusikiliza vyema kabisa. Kesho basi tuhakikishe tunakutana katika uwanja ule wa Dipo kwenda kushuhudia kandanda na burudani nzuri kabisa ambazo zitaendelea. Mimi mwenyewe nitakuwepo.
Kwa sababu
Kwa yale yote ambayo umezungumza kama ni uongo.
yani nakwambiaje, mchanganyiko wa N'Golo Kante, mchanganyiko wa Jorginho, unampata mtu mmoja ambaye anatokea Hodari FC, anafahamika kwa jina la Banda.
Eh. Mm.
Sio nasema kwa sababu niko naye hapa, lakini yani ukichanganya hao wachezaji wawili, ukishampata mtu mmoja ndio huyu hapa Banda.
Mm.
Kwa sababu sisi Hodari FC hatuna mambo mengi kama akaunti ya Hodari ya CRDB ambavyo haina mambo mengi wakati wa kufungua.
Ndio.
Yaani unahitaji tu kuwa na leseni ya biashara au Kibali cha nanili cha soko, unafungua akaunti. Sasa na siku tuwe na mambo mengi.
Haya, kwa kumaliza sasa, unazungumza na mashabiki na wadau wengi wa soka hapa mkoani Ruvuma, unawaambia nini sasa kuelekea hapo kesho?
Mimi nawaambia wale ndugu zangu wa Ruiko, Peramiho, Matalawe, Msamara kwenyewe, Bombi, Nyumbi, sehemu pekee ya kuja kesho kutoa stress kama nilivyozungumza hapo awali ni katika viwanja vya Dipo. Tunaanza kutoa stress kuanzia majira ya saa 8:30. Dada zetu Hodari Queens watakuwa wanacheza dhidi ya Nia Moja Queens. Ni ndugu zetu, lakini tutajitahidi kuwafunga goli nyingi sana kwa upande wa basket. Na baadaye saa 10 ni kwa ajili ya kushuhudia sasa soka pendwa, of course, mpira wa miguu. Waje washuhudie namna ambavyo wafanyakazi wa benki ya CRDB, benki nambari 1 Tanzania, wakicheza kandanda safi. Yaani unajua, nimesikia mashindano yakiendelea Sokoine Cup na nini, wanaweza wakaja kuona, pengine wanaweza wakapata namna ya kuweza kupata wachezaji wa kwenda kuwatumia, lakini mpaka kibali ambavyo kitatolewa na ndugu Dennis ambaye ni mlezi wetu. Lakini wachezaji wapo na nakukaribisha pia na mkurugenzi pia wa 93.0 waje washuhudie mpira mzuri na waje washuhudie kandanda nzuri, kwa sababu mwisho wa siku mchezo ni urafiki na sehemu pia ya kujuana.